Huwezi kuifaidi neema kama unafahamu juu ya neema. Neema ni nguvu za Mungu ambazo zinakuwezesha ufanye mambo magumu yasiyowezekanika au ambayo wengine wameshindwa, lakini unayaweza. Inamaanisha vitu ambavyo viliwashinda wengine, wewe unavuka. Vitu vilivyoangusha wengine, wewe unavuka. Yaani maana yake neema inakusaidia. Sasa ndio natoa maelezo ya hiyo pointi kwamba tunaposema neema ni uwezo, ni nguvu ya kimungu inayokuwezesha kuifikia, wewe unakuta unavifikia. Why? Kwa sababu neema ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kutatua au kufanya mambo magumu ambayo uwezo wako hauwezi kuyafanya. Yaani huwezi, umepambana umeshindwa. Kuna tabia umepambana kuiacha imeshindikana. Kuna hali umepambana kuiacha imeshindikana. Kuna mahali umepambana kuvuka, kuna kiwango umepambana kuvuka umeshindwa. Kwa kitakacho acha ujinga bwana. Sasa lakini kila mwanadamu ana kaeneo ameshindwa. Kuna mwanadamu akiongea hapa mtanyamaza wote. Yaani ndio udhaifu wake. Kuna mwanadamu akinyamaza ni kila mahali, kwa sababu ukiona daktari amekwambia nenda kakae nyumbani, ni kwamba anashindwa kukwambia kama una urithi nenda kaandike usia. Kwa sababu wengine hapa singeongea sana na ndoa zenu zikabomoka, lakini Mungu alifunika udhaifu wako. Hiyo ndio sasa.